Kuongea, lakini mimi napenda niwaambie kwamba tukisema kuimarika kwa jamii ni mwanamke, basi tutazunguka sana, lakini mwisho kituo chetu kitakuwa ni kile kile, mama peke yake ndo mwenye kuifanya jamii imarike. Na wenye hekima wamesema ukimpatia malezi mazuri kijana, umetengeza mtu mmoja katika dunia, lakini ukimpatia malezi mazuri binti, basi umeitengeza familia kiujumla. Ndio maana tukasema kuimarika kwa jamii ni mwanamke. Na kwa nini mwanamke asiwe ndo mwenye kuimarisha jamii wakati yeye ndo ana nafasi ya kukunja udongo wakati haujakauka na samaki wakati hajakaangwa? Mwanamke yeye ndo chanzo katika malezi, kwa sababu anaanza kumpatia malezi mtoto kutokea yuko tumboni. Si tu mtoto yule atatoka ndani ya tumbo akiwa na udongo mwingi uliokuwa wala wakati uko na mito ya mimba, bali wengine wanatoka na matusi ambao kwamba wanawake wanayasema wakati wamebeba mimba. Na malezi tunawapatia wakiwa wadogo, na hakuna mzazi yoyote anatamani mtoto wake awe muovu. Lakini nimegundua kwamba sio yoyote aliyepewa mtoto anajua kulea, na sio yoyote aliyokosa mtoto si mjuzi wa malezi. Kwa hiyo yule aliyepewa mshukuru Allah kwa kuifanyia kazi kile alichopewa, na yule hajapewa ajaribu kuchangia kwa kutengeza, kwa kuwasaidia wale waliopewa ili waweze kunyorosha jamii. Ndugu zangu, mimi nataka nimuongelee mama, na mara nyingi hakuna mada ambayo kwamba huwa anapata uzito kuiongelea kushinda mada ya mama, kwa sababu wanasema wenye hekima kwamba yoyote unayemuona akafanikiwa basi lazima ana historia ya kuhuzunisha. Falan tasila ila al-amal hatta tatahammala al-alam, hauwezi kufikia malengo mpaka uvumilie machungu. Walan talmaa idha lam tatahammal al-ihtiraq, na hauwezi kung'aa ikiwa hauna uwezo wa kuvumilia kuchomeka. No pain no gain. Maadamu upate uchungu basi hauwezi kuvuna chochote. Kwa hiyo nitamuomba Allah anipatie ustahimilivu yale niliyoyapanga niweze kuyaongea. Sisemi ya kuwa katika maisha yetu mama peke yake ndo wa kuzingatiwa, lakini maadamu kongamano la wanawake, nitampatia zaidi haki mzazi upande wa mama, pamoja na kuwa nafahamu baba zetu wako na haki pia kwa upande mwingine. Kabla sijazama zaidi, napenda tujue katika Qur'an Allah ameongelea wazazi kwa sifa zipi, na Allah amewaeleza wazazi kwa sifa zipi. Alafu niwaulizeni swali, hawa wenye sifa hii tukiwakosa katika maisha yetu, kweli tunatarajia tutafaulu na tutafanikiwa maishani? Allah anatuambia katika suratu Yusuf maneno yafuatayo.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Pindi Yusuf alipomwambia babake kumwelezea ndoto yake, mimi nimeona nyota 11 na jua na mwezi linanisujudia. Kwanza hii ni ishara tosha katika malezi, kuna mahusiano makubwa baina ya baba na mtoto. Ndo maana hakuwa na mwingine wa kumsimulia ndoto yake isipokuwa babake. Lakini leo ni wangapi ndoto zao marafiki wanajua, lakini mama zao na baba zao majumbani hakuna wanachokijua. Hii ni kuonesha hakuna ukaribu baina ya wazazi na watoto.
Na pale ilipokosekana ukaribu baina yao, ndio imekosekana malezi bora na mzazi amekosa nafasi ya kumrekebisha mtoto wake. Na imepigiwa mfano wa wazazi ni jua na mwezi, na hivi vyote viwili vinakupatia mwangaza katika maisha yako. Jua likishikwa tunakimbilia kunyenyekea kwa Mola wetu, kwa sababu ni ishara isiyokuwa mzuri. Na mwezi ukishikwa tunakimbilia kunyenyekea kwa Mola wetu, kwa sababu ni ishara isiyokuwa mzuri. Sasa masikitiko ni kuwa baadhi yetu tuko na mwezi na jua, lakini bado nuru yake hatuioni wala hatufaidiki nayo. Pale unapopoteza wazazi wako ndio utafahamu wao walikuwa ni nuru kiasi gani katika maisha yako. Mfano wa kwanza, wazazi wamepigiwa mfano wa jua na mwezi. Lakini mfano wa pili tena wazazi wametolewa mfano huo katika suratu Yusuf. Hapa akiongelewa baba, tusikie Allah anasemaje.
وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف، وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Subhanallah. Walipokuwa ndugu washakata tamaa na washaona kwamba malengo yao yamefikiwa, baada ya kufikiria na kupangilia kisha malengo kuyatekeleza, wakawa wamedhania washamaliza. Lakini walisahau anainushwa na Allah hakuna mwenye kumshusha, na aliyeshukishwa na Allah hakuna mwenye kumpandisha. Waman yuhinillahu fama lahu min mukrim. Wote wakawa wanahisi wamefikia malengo. Kwanza walipanga wakasema, inna la Yusufa wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Wakapanga wakasema uktulu Yusuf, kisha wakatoa mpangilio wa kufikia kile wanachokipanga. Wakasema au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum. Wakakusanyika kumpiga hadi wakamtupa kwa kisima. Mwisho wakafanya tanfidhi ya kumuuza, lakini baba kila wakati yuko kando, yopatwa na huzuni, huzuni inayopelekea natija hadi kupofuka macho yake. Hii ni ishara tosha, babako hakuna sehemu nzuri anayokuweka isipokuwa katika macho yake mawili, na hii ni sehemu ya thamani kwa binadamu. Lakini je, mama anakuweka katika kiungo chipi katika moyo wake? Katika suratu Yusuf Allah kamtaja baba, hakumtaja mama. Lakini katika suratul Qasas Allah amemtaja mama, hakumtaja baba. Je, mama wanatuweka sehemu gani katika kiwiliwili chao? Allah anasemaje katika Qur'an?
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها، لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Allah ameelezea katika Qur'an mamake Musa alayhi salatu wassalam, ulibakia moyo wake hakuna kitu unachowaza isipokuwa mtoto wake. Leo sikudhibitiwa na Allah, angeweza kuvumilia. Sehemu nzuri mama zetu wanatuweka ni katika nyoyo zao.
Ndo wewe unaumia, lakini mamako anaumia zaidi. Ndo wewe ukiharibikiwa, mamako anasononeka zaidi. Allah amesema kwamba sehemu pekee mama anakuweka ni katika moyo wake, na hizi ndo sehemu mbili bora kwa binadamu. Baba ni kwa macho na mama ni kwa moyo. Lakini ni wangapi ambao kwamba maneno yetu yanawaumiza wazazi wetu? Na lau ingekuwa si stara ya wazazi wetu kwetu kwa yale mengi maovu tunawafanyia, hatungeweza kupata ujasiri kusimama mbele yenu na kuwapa nasaha. Tunamwomba Allah kama alivyotuwezesha kutoa nasaha hizi, atuwezeshe kufanyia kazi nasaha hizi. Lakini pia Allah katika Qur'an aya nyingi sana akiongelea jambo la kuabudiwa yeye, mara nyingi anafungamanisha ibada yake na kutendewa mema wazazi wawili. Angalieni, kuna aya kadhaa, takriban aya nyingi sana, lakini kwa sababu ya wakati sitapenda zisomwe aya zote, lakini aya moja tu katika suratu Isra tuizingatieni kwa makini aya hii. Allah anaposema katika suratu Isra maneno yafuatayo: waqadha rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Allah katika Qur'an anatueleza maneno haya. Leo utapata wengi katika watoto, mzazi akifa wanasema aliacha wasia huu lazima utekelezwe, hata kama ni wasia mbaya, wasia usiowasaidia, lakini maadamu wasia ameacha na ni mzazi, lazima utatekelezwa. Je, pale unaposikia wasia huu umetolewa na Allah, mbona tunaupuuza? Allah anatupa wasia na anatupatia hukumu na amekidhi asiabudiwe isipokuwa Allah, yeye peke yake. Lakini aya zote anazoongelea kuabudiwa yeye tu, amefungamanisha kuwatendea mema wazazi wawili. Na katika aya iliyosomwa pia ametuelekeza namna gani tutawatendea mema wazazi wawili. Katika aya iliyosomwa pia ametuelekeza ni namna gani tutawaambia maneno mazuri wazazi wawili. Katika aya iliyosomwa pia ametuambia ni maneno yapi madogo tunatakiwa tuwe na tahadhari maovu tusiwaambie wazazi wawili hata kama ni madogo kiasi haya. Amesema siabudiwe isipokuwa yeye na kuwatendea wema wazazi wawili. Lakini swali la kujiuliza ni yapi mafungamano ya kuabudiwa kwa Allah na kuwatendea mema wazazi wawili? Imamu Tabari rahimahullah ta'ala Anataja sababu nne kwa nini Allah amefungamanisha kuabudiwa yeye na kuwatendea mema wazazi wawili. Sababu ya kwanza anasema Allah yeye peke yake amekuumba, ndio maana amekuamrisha umwabudu yeye tu. Lakini wazazi wawili wao peke yao ndo chanzo na sababu ya wewe kupatikana duniani. Ndio maana anasema tuwatendee mema wazazi wawili baada ya kutuamrisha tumwabudu yeye tu. Sababu ya pili anasema hakuna yoyote atakayekufanyia mazuri duniani mengi kumshinda mzazi wako, na Allah yeye peke yake ndo amekufanyia mazuri zaidi ya mzazi wako. Kwa hiyo Allah amekufanyia mazuri zaidi ya mzazi wako, lakini baada ya Allah hakuna mwingine anayekufanyia mazuri kushinda mzazi wako. Si lazima mzazi wako akupatie unachotaka, lakini jua ya kuwa mzazi wako atakupatia vyote anavyomiliki. Huenda unachotaka asipate akakupa, lakini hawezi kukunyima iwapo anacho. Mzazi anaweza kuuza vitu vyake vyote vya thamani ili kukutibu wewe, lakini mtoto hawezi kuuza vitu vyake vya thamani ili kumtibu mzazi wake. Na tuko katika wakati ambao kwamba wazazi wanatulea sisi wengi, lakini mzazi aliyokuwa na watoto wengi ana mtihani kushinda mzazi aliyokuwa na mtoto mmoja. Mtoto mmoja akiamrishwa na mzazi atajua mimi ndo mtoto wake, lazima nimfanyie. Lakini watoto wengi wakiamrishwa na wazazi wanajiuliza, kwa nini mimi si yule? Kwa nini wanituma mimi kila wakati umtumi Ali? Mbona mimi si fulani? Ndo niliwahi kueleza kisa kimoja cha mama mmoja ambao kwamba alikuwa mtoto wake anafanya pote hapa, na huyo mtoto wake imagine yuwafanya pote, yuwampatia mzazi wake kila mwezi shilingi 3,000 sawia na 60,000 za Kitanzania. Na pamoja na kuwa toa 3,000, hujui 3,000 hiyo italipwa nyumba, italipwa umeme, italipwa chakula, italipwa maji, hujui italipwa nini. Lakini hivyo hivyo ilikuwa akimwambia mamake, mimi tu kila mwezi mimi tu ndo nikupatie 3,000. Mwisho mwambia nimechoka, na hao wengine wana haki ya kukuangalia, sio mimi tu. Mzazi ambao kwamba ilikuwa ana watoto sita, watoto sita wameshindwa kumlea mama yao. Mama yuko na miaka takriban 58, lakini ameniita mimi, anaambia naomba nilipie nyumba bedi sita, kwa sababu watoto wangu wamesema mimi kwa sababu niko peke yangu yafaa nichukue chumba kimoja peke yake, mbona naenda chukua nyumba yenye gharama? Achukue chumba ambacho kwamba kitaka kwenda chooni hana wa kumbebea maji, awachane bedi sita ambao kwamba iko na maji pamoja na kuwa stahiki kuishi katika nyumba hiyo. Lakini huyo ambao wewe mama una makubwa, wewe mwenyewe umejitakia bedi sita, jilipie mwenyewe, usitutie sisi gharama zako. Sababu ya tatu, Allah amefungamanisha kuabudiwa yeye na kuwatendea mema wazazi wawili, kwa sababu wazazi wawili wanakulisha ili ukue, lakini sisi tunawalisha ili wamalize umri wao wafe. Yaani wazazi wawili wanatufanyia mazuri si kwa kuwa wanahitajia mregesho, na Allah akikufanyia mazuri hana maslahi kwa hayo. Allah hakufanyii mazuri kwa sababu wewe kuna kitu atafaidika na wewe, na mzazi wako hakufanyii mazuri kwa sababu anahitajia afaidike na wewe, bali yeye furaha yake ni kukuona wewe umefanikiwa zaidi yake. Anavaa champali ili uvae buti, anavaa nguo ambayo kwamba raruka ni kuone, kauka ni kuvae, ili wewe uvae nguo nzuri. Sijaelewa nafasi ya mzazi isipokuwa pale na mimi nimekuwa mzazi, na hautaelewa nafasi ya baba isipokuwa ukiwa baba, hautaelewa nafasi ya mama isipokuwa ukiwa mama. Na matendo yetu kwa wazazi wetu ni madeni yatakaolipwa na watoto wetu. Sasa wewe ndio uchague mtoto wako atakalipe deni zuri ama atakalipe deni baya. Ni wewe una khiari. Ukitaka kujua mtoto wako atakufanyia nini, angalia wewe unawafanyia nini wazazi wako saa hizi. I'mal ma shi'ta fa kama tadinu tudan. Ama sababu ya nne, Anasema Imam Tabarani, Allah amefungamanisha baina kuabudiwa yeye na kuwatendea mema wazazi wawili, kwa sababu wazazi wawili hata ukiwafanyia maovu bado wanakufanyia mema, na Allah hata ukimuasi bado anakuneemesha. Itosheleze pale unapomuasi yukuona na yukupatia uzima na afya na yukuruzukia oxygen na kila kitu, wakati yukuona na anaweza kukuadhibu, na amekupatia muda kutarajia mja wangu ameniasi atarudi nyuma kuniomba msamaha. Na wazazi wawili unawakosea, lakini baadaye wanarudi nyuma kukufanyia mazuri pamoja na makosa unawafanyia. Na angalieni haya naeleza yako wazi. Leo utapata mtoto katika nyumba ndo msumbufu asikii, lakini akija nyumbani mamake atampakulia chakula ale. Akija nyumbani mamake atamuuliza umeshaoga wewe? Akiwa mgonjwa mamake ataenda mbio amtibu, na huyo ndo asikii, ni mjeuri. Sasa kama vile Allah anakuneemesha unapomwasi, Allah akafungamanisha kuabudiwa yeye peke yake na wazazi, kwa sababu wazazi wanakutendea mazuri hata kama wewe waendea kinyume. Kisha Allah akasema iwapo mmoja wao atafikia uzeeni. Kwa nini imetajwa uzee? Kwa sababu inabainika mema yetu kwa wazazi wetu pindi wanapozeeka, si wakati wako vijana. Kwa sababu wakiwa vijana wanaweza kujifanyia, wanaweza kujitafutia, wako sawa kiakili, wanaelewa ni jambo gani zuri wakilifanya utaudhika na utafurahika, na ni jambo gani utaudhika, wanajipimia, wanajikisia. Lakini pindi wanapofikia uzeeni hawafahamu, na wao pia wanakuwa ni sawasawa na watoto. Sasa hapo ni wewe mtoto utamfanyia alichokufanyia ama utamwendea kinyume. Na wallahi Allah ni rahimu kwetu. Lau angesema tuyafanye waliotufanyia, angekuwa ametukalifisha na kitu tusichokiweza. Lakini Allah ametupatia njia ya kutuhurumia na kutuambia tu, Rabbi rahamhuma kama rabbayani saghira, e Mola wetu warehemu wazazi wetu kama walivyoturehemu. Useme tu maneno haya. Lau angetuamrisha ni lazima muwarehemu wazazi wenu na muwahurumie kama walivyowahurumia, basi hakuna yoyote angeweza. Lakini akatuamrisha tuwaombe dua, kwa kuwa anajua sisi hatuwezi kuwalipa wao. Ni deni ambayo kwamba alilipiki hilo, lakini tumeshindwa kuwalipa na tumeshindwa kukilipa kizuri waliotufanyia, ingawaje tumeweza kuwafanya wasononeke na wapatwe na presha na maradhi ya moyo na alsa kwa maneno yetu. Wallahi, mnyama akifanyiwa mazuri anamthamini yule aliyemfanyia mazuri, lakini watoto wengine wazazi wanatamani laiti wangejua watakavyokuwa wakiwa wakubwa, nadhani wangemeza dawa za abortion ili kutoa zile mimba matumboni kabla hawajaingia watoto wao duniani. Sasa Allah akasema mmoja wao akifikia ukubwani au wote wawili, msiwaambie neno uf, kwa sababu walifahamu kwamba wakiambiwa maneno kama haya wataumia na watakwazika. Na Allah amesema usiwaambie maneno uf. Maulama anasema law alima Allahu shay'an adna min al-uff lanahana anhu, lau Allah angekuwa yajua jambo lingine dogo zaidi ya neno uf, herufi mbili, basi angetukatazana hilo dogo zaidi, kumaanisha neno hili ndo dogo kushinda maneno yote. Lakini leo mtoto anamwambia mamake, mimi ndo nakulisha, mimi nakulipia nyumba, mimi nakufanyia hivi. Kuna mwingine alinipigia simu, mama simjui, akaniambia ustadhi, niombee dua, mtoto wangu kitu cha kwanza anadai mimi ndo nimemfanyia sihiri mke wake, nimemroga mke wake ili aharibikiwe katika maisha yake. Lakini kitu cha pili, nikimwamrisha binti yangu anipeleke mahali fulani, kwanza yonambia nipatie pesa za mafuta, gari si lako, nyumba ya kuishi tukulipie, chakula tukulipie, na unapotaka kupelekwa tutumie mafuta yetu. Haiwezekani, lazima unilipe. Zamani ilikuwa wanasema ukipata mtoto wa kike utapata huruma, lakini siku hizi tunasema imebadilika, watoto wa kiume huenda wakawa pia wana huruma kushinda watoto wa kike. Tusiwaambie neno uf.
Na tusiwakemee, tusiwakaripie. Leo tunawakemea wazazi, tunawakaripia kama watoto wetu. Kuna wengine wanawatolea ukali wazazi wao mpaka wakiingia nyumbani wazazi wanakuwa na uoga na hofu. Mzazi wa kupigia simu, ndugu yako yuko nyumbani, fanya uje. Badala huyu ndugu ameingia ndo ampatie amani, mzazi wakosa amani, wapiga. Ikiwa uko karibu, utafuta majirani wajulishe fulani ameingia nyumbani. Kisha kwa maisha haya tunataka tuishi na mafanikio, tuishi na furaha, haiwezekani. Tunyenyekee kwao na tuwaombee Mungu wao na tuwaombee warehemewe kama walivyoturehemu na kutuhurumia. Lakini angalieni mbele katika aya hii mbele, Allah sema rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Sikieni kwa makini na muzingatie, Mola wenu anajua yale mliyoyaficha katika nafsi zenu. Hii ni ishara tosha kuonesha wengi wanawatendea mazuri wazazi wao, lakini katika nafsi zao wana msumbiko wa mawazo na dhiki. Kwa nini hichi kinyanya kizere akiniondokei maishani, kinanitia pressure, kinanikosesha amani, kinaniharibia budget. Sasa Allah anajua yale yaliyomo moyoni, Allah anafahamu. Usidanganyike wewe kwa kumfanyia tu mazuri. Pia moyo wako Allah atakulipa kwa kile ulichokificha ndani ya moyo wako kwa mzazi wako. Ima wafanya kwa mapenzi ama wafanya ni majukumu, waona walipa deni, lakini moyo wako uko na dhiki, basi fahamu ya kuwa hapo unatwanga maji katika kinu, hakuna natija utakaofikia. Naona muda umesonga zaidi, lakini kwa haraka haraka Allah anatuambia katika aya tofauti. Kwa haraka haraka, katika aya moja anasema wawasaina linsana biwalidayhi ihsana. Katika aya nyingine anasema wawasaina linsana biwalidayhi husna. Moja anataja ihsan na nyingine anataja husna, ni maneno mawili tofauti, kuonesha kwamba hapa ni kumtendea mema mzazi, mema kwa maneno yako na matendo yako, lakini pia mema kwa yale unamdhania katika moyo wako. Naomba dada zangu msikilize hii point, ni muhimu, nataka niieleze, na lau wazazi wako hapa wasikilize vizuri. Wallahi hakuna mtu anayekupenda kushinda mzazi wako, lakini pia jua haimaanishi kwa kuwa anakupenda ni lazima chochote atakachokupendelea kiwa na kheri kwako. Narudia tena muelewe, hakuna anayekupenda zaidi ya mzazi wako, lakini haimaanishi chochote anachokuamrisha mzazi wako kwa kukipendelea kwako ni kheri kwako. Kuna mengine wazazi wetu wanayapendelea kwetu, lau wangejua shari yake wangetukataza wao mwanzo, lakini hawajui ilmu al-ghaib. Na wewe elewa, chochote atakachokuamrisha mzazi wako kinachangiwa na mapenzi yake makubwa juu yako. Sio ukasema hanipendi. Leo wampata mtoto yaongea kwa mdomo wake, mamangu yaniusudu, mamangu anipendelei mimi, ampendelea fulani, babangu hivi, babangu vile. La haula wala quwwata illa billah. Ikiwa wewe wahusudiwa mpaka na mzazi wako, vipi utaishi na amani na watu wengine wasikuhusudu? Hivyo tarajia mzazi wako akuhusudu na mtu ambaye kwamba si damu yake yako akupende na kutakia kheri? Haiwezekani. Kwa hiyo tuwatendee mema kwa kuwadhania mazuri moyoni, tuwatendee mema kwa kuwatakia mazuri wao, na pale tunapokuwa ni chanzo cha wao kuyafanya mema, basi tunakuwa tumewatendea mema kushinda sisi kuyafanya yale wanaoyapenda wao, hata kama ni maovu, kwa kuwa tutakuwa ni chumo la maovu yao. Nikikamilisha, naona MC ashaniamkia pale. Nakamilisha na mashairi haya, kisha nataka niwapatieni story ndogo ya kunihusu mimi niliyosimama mbele yenu leo. Anasema mshairi, liummika haqqun law alimta kabiru kathiruka ya hadha ladayhi yasiru fakam laylatin batat bithuqlika tashtaki laha min jawaha anatun wa zafiru wa fil wad'i law tadri alayha mashaqqatun Famin ghusasin minha alfuadu yatiru wa kam ghassalat anka aladha biyaminiha wama hijruha illa ladayka sariru وتفتديك مما تشتكيه بنفسها ومن ثديها شرب إليك نمير وكم مرة جاعت وأعطتك قوتها حنوا وإشفاقا وأنت صغير فضيعتها لما أسأت جهالة وطال عليك الأمر وهو قصير فآه لذي عقل ويتبع الهوى وآه لأعمى القلب وهو بصير فدونك فالزم في حميم دعائها فأنت لما تدعو إليه فقير. Mamako yuko na haki kubwa kwako, jambo ambalo kwamba ni dogo unalomfanyia analifanya kubwa zaidi. Ni mara ngapi amelala akiwa na uzito wako na ikiwa na uchungu katika tumbo lake kwa sababu amekubeba, lakini uchungu huu haumpatii huzuni, unampatia furaha. Na wakati alipotoa ujauzito huo ule kwa machungu ya moyo hata kupaa na roho kutoka, lakini bado ana hamu wewe uingie duniani ukiwa hai, lakini yeye hata kama atapoteza maisha. Ni mara ngapi tumekuwa na njaa, yeye amekuwa na njaa akafadhilisha sisi tushibe, lakini yeye alale na njaa. Sisi tupate usingizi, lakini yeye akeshe. Sisi tufurahike, lakini yeye ahuzunike, na leo tuipoteza haki yake. Hapa nakamilisha na kisa changu. Ataniwia radhi mamangu kueleza haya, lakini walillahi alhamdu naeleza ili kila mmoja apate mazingatio, na yule ambaye kwamba yuko na mama ajue mamake yuko na thamani gani katika maisha yake. Mwaka 2005 baba yetu alifariki 1992. Alhamdulillah tumelelewa na mama ambao kwamba amekuwa ni baba kwa upande mwingine kwetu. Tulikuwa watoto 8, wengine wameshafariki, Allah warehemu, na awe ni sababu ya wazazi wetu kuingia peponi kwa wao kutangulia wakiwa wadogo. Lakini ilikuwa tunasoma boarding tukiwa kadhaa, sipendi kusema ni idadi gani, lakini kwa sababu sisi ni wadogo, ilikuwa kila Alhamisi mama anakuja boarding, anasafiri kwa masafa kilomita zaidi ya 50, akichukua nguo zetu chafu na akileta safi ili atufulie sisi tusipate tabu. Lakini tulipokuwa tunarudi nyumbani likizo, hatujui pesa anayotuletea pocket money yotoa wapi. Sisi tukifika nyumbani saa 9 usiku, mama yetu atuamrisha tukapeleke mitungi ya maji kuteka maji. Tunamuona yutusumbua sana, anatuharibia usingizi. Hatutaki kwenda kuketi katika foleni ya maji. Lakini mwisho hivyo hivyo tang'ang'ana na usingizi wetu. Tukiweka mitungi tutataka turudi nyumbani tulale. Lakini mama hivyo hivyo anatukataza, ketini huko kwa sababu mkiondoka mitungi itatolewa kwa line. Tunang'ang'ana kubaki hapo kwa kuchukia, si kwa kupenda, kwa kuona dhiki na mateso, si kwa kujali aliyotuamrisha. Lakini yeye si yarudi nyumbani alale, yarudi nyumbani kuandaa viazi karai. Ikiingia alfajiri ile aandae kuuza viazi karai. Ikifika alfajiri yeye yatangulia kuswali, kisha waje kutuondosha sisi, nendeni mkaswali, murudi mketi kwa foleni. Sisi tukienda kuswali twalala huko huko, tusahau kwamba mama yetu ataka kutoka kwa foleni akapike viazi karai auze kwa ajili yetu, na sisi tuje tushike foleni. Tukija tushika foleni, yeye yarudi kwa viazi karai, sikulala. Yuwafanya bidii yote hiyo ili sisi ikifika muda wa kurudi boarding tuweze kupata pocket money. Mwisho ikawa tunamlaumu mama yetu, kwa nini usitoe pesa maji yakaletwa? Kumbe anatuambia mkiwa boarding napata pesa mimi, badala ya kuamrisha mtu aniletee maji, zile pesa ndo naweka kidogo kidogo, naenda mwenyewe na wilbaro kuteka maji, wilbaro kadhaa, mitungi kadhaa, ili ile pesa ninayoiweka ndo nipate nauli ya kuja kuangalia boarding na nipate pesa ya kuachia kama pocket money boarding. Lakini sisi ilikuwa ile nafasi tuiona ni dhiki na ni tabu, lakini yeye anatuvumilia, hawa ni watoto wangu wadogo, kuna siku wataelewa. Wakati ule ilikuwa hatuelewi haya, lakini sasa hii tumeelewa mengi, na pale waliposema kuwa uyaone, nimeyaona saa hizi.
Sasa ndugu zangu, wazazi wetu wanatutamania furaha sana katika maisha yetu. Tusiwe sisi ni chanzo ya wao kuwasikitisha. Wanafanya mengi kwa ajili yetu, tusiwe sisi ni chanzo cha wao kuhuzunika. Ikiwa huwezi kumlipa mzazi wako, basi usiwe ni chanzo cha yeye kukosa furaha. Ya'izzu alayya firaquki faqultu man awla bisuhbatin faqalu anti fatibti nafsan wa hubiti arrahma thumma al'atfa utiti fakunti sa'iyatan muhaqqaqatan ma tamannaitu wa kuntu baina hati wa iti fazilti mulazimatan li kal-ardi wan-nabati faburikti wa shurrifti wa 'anin nari wuqiti. Allah ikiwa ametunyima uwezo wa kuwalipa, basi asitukoseshe uwezo wa kuweza kuwaombea dua wazazi wetu. Allah warehemu wazazi wetu waliotangulia mbele za haki, na wale ambao kwamba wako hai atufanyie wepesi kuyafanya yale wanayoyapenda, na waruzukie mwisho mwema, na atujalie sisi tuwe ni watoto wema kwa wazazi wetu, na aturuzukie kizazi chetu kiwe chema. Mpaka hapa nasema ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu huma bari'an. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu.